Mtu mmoja mashuhuri sana duniani aliwahi kuhojiwa na kituo fulani cha habari juu ya leo yake. Alieleza kwa hisia kali mno akisema leo yangu niliona miaka mingi sana iliyopita. Leo tupo kwa ajili ya watu kama hawa ambao pia wanaziona kesho zao. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya TheGoldVoice. Mimi ni Master Trainer wako TibaJacob. Hivyo kama haujawa bado mwanafamilia wa channel yetu, una uwezo wa kusubscribe, lakini pia ukabofya kengele ili kujipatia masomo mbalimbali ambayo yanakujia kupitia channel yetu ya TheGoldVoice. Katika siku ya leo tutaona vitu vya msingi sana ambavyo pia katika hivyo ndivyo ambavyo vina uwezo kusaidia wewe ukatimiza ndoto kwa uwezo mkubwa au kwa kiwango kikubwa sana, au ukatimiza ndoto kwa kiwango cha kadri, au usitimize kabisa ndoto yako. Somo letu la leo linasema vijue vikwazo vinne vya ndoto yako. Vikwazo vinne vya ndoto yako. Watu wengi wamekuwa wakijibidisha sana kuona jinsi ambavyo watakavyokuwa wakitimiza ndoto zao, jinsi ndoto zao zitakavyokuwa na nini, lakini wanasahau kuangalia vikwazo ambavyo vinaweza vikafanya wao wakatimiza hizo ndoto au kutokutimiza hizo ndoto. Karibu sana. Kikwazo nambari 1 ambacho kinaweza kufanya wewe ukatimiza ndoto au usitimize ndoto yako ni wewe mwenyewe. Watu wengi wamekuwa wakijishughulisha na vikwazo vingi sana. Wanajishughulisha na mtaji, na mazingira na vitu vingi sana ambavyo pia wanaweza wakavihesabu kama ni vikwazo, wakasahau kuanza na kikwazo kikubwa cha ndoto zao kwamba ni wao wenyewe. Wewe ndiwe kikwazo kikubwa na ndicho kikwazo nambari 1 cha ndoto yako. Jinsi unavyojiweka ndivyo ambavyo unaweza ukatimiza ndoto au ukafeli kutimiza ndoto yako, kwa sababu ndoto ulionayo inatamani wewe ujiweke sawa sawa na ndoto yako. Ikiwa unajiona kwamba wewe miaka kadhaa mbele utakuwa daktari bingwa, anza kujitengenezea reli, anza kujitengenezea barabara, anza kujiweka kuwa barabara sahihi ya ndoto yako, anza kuwa dereva sahihi wa ndoto yako, lakini pia anza kuwa shabiki mzuri wa ndoto ambayo unaiona. Kama wewe mwenyewe hautajiweka kwenye renchi vizuri, moja kwa moja hauwezi kufanikiwa. Lakini kama ukijiweka wewe kuwa barabara sahihi, lakini pia wewe ukajiweka kama dereva sahihi, lakini pia wewe ukajiweka kama shabiki mkubwa wa kuishabikia ndoto yako, ukiwa ukijua kwamba kutimiza ndoto yako ina uwezo wa kutimia zaidi ya vile unavyoona. Hivyo basi, moja kwa moja jambo la kutambua kwamba wewe ndiwe ndoto yenyewe, lakini pia wewe ndiwe barabara ya ndoto, lakini pia wewe ndiye dereva wa ndoto. Ndio maana imetua kwako mwenyewe. Lakini pia kikwazo kingine cha pili ni mazingira yanayokuzunguka. Watu wengi sana wamekuwa wana ndoto kubwa sana, lakini wameshindwa kubaini mazingira sahihi ya kupeleka ndoto zao. Wameshindwa kubaini mazingira sahihi ya kupeleka ndoto zao ziweze kutimia. Una ndoto ya kuwa na huduma ya kitumishi, lakini huko katika mazingira ambayo yana uwezo wa kufanya utumishi wako kutimia, unaishi maisha ambayo sio rafiki. Unaishi maisha ya kiuni kiuni, unaishi maisha ya kishirikina, unaishi maisha fulani ambayo hayasadifu kutimia kwa ndoto yako. Ukiwa ukijua utafikiria tu kwamba unajua nilikuwa na ndoto ya kuwa mchungaji mkubwa sana, unajua nilikuwa na ndoto ya kuwa mwalimu wa injili mkubwa sana ambaye angeweza kusaidia taifa hili, lakini basi tu sema basi tu hayo mazingira unayoyaona leo hii ni kikwazo, basi yabadilishe, yapeleke katika aina ya ndoto unayoiona. Ukitamani kuwa kiongozi bora, anza kujifunza vizuri, anza kuandaa mazingira ambayo yatakusaidia wewe uweze kuwa kiongozi bora, au uweze kuwa mtumishi mzuri, uweze kuwa msanii mzuri, ukaimba vizuri, watu wakaburudika, watu wakaelimika kupitia uimbaji wako. Lakini pia kama mzungumzaji, basi wasikilizaji wako waweze kukusikiliza vizuri, waweze kujifunza, waweze kufurahi kupitia uzungumzaji wako. Hivyo mazingira yana uwezo wa kufanya ukatimiza ndoto au yana uwezo wa kufanya usitimize ndoto. Lakini unapojua mazingira yako uliopo, una uwezo wa kukabiliana nayo namna gani yasikufelishe, ila yaweze kuwa daraja la wewe kufaulu kuitimiza ndoto yako. Lakini kikwazo nambari 2, nambari 3 ni wanaokuzunguka. Watu wengi sana walikuwa wana ndoto, Walibeba maono makubwa, walikuwa na maono mazito, Huenda juu ya jamii, huenda juu yao wao wenyewe, huenda juu ya uzao wao, huenda juu ya ndoa zao, lakini pia huenda juu ya uchumi wao. Lakini waliposhirikisha watu wanaowazunguka, walishindwa kuyapokea mambo ambayo waliambiwa na wanaowazunguka. Ana uwezo wa kuambia kwamba hicho kitu unachokiona thubutu, yani huwezi kukitimiza. Wangapi wamefeli, wangapi wamefanya hivi. Sasa unapopokea mambo kama hayo kutoka kwa watu ambao wanakuzunguka, hakikisha una moyo wa kuyapokea na upeleke store ya moyo, halafu uanze kuyachambua. Kama unaona yote ni ya kukatisha tamaa, angalia wamekwambia vitu gani vina uwezo wa kukufelisha au vitu gani vinaweza vikaleta athari kwenye maisha yako kupitia hiyo ndoto, na kisha kama una uwezo wa kukabiliana navyo, kabiliana navyo ili uweze kutimia au ili uweze kutimiza ndoto yako. Siku moja niliwahi kukutana na ndugu yangu mmoja akasema, Mister, nakuona sana unahangaika mtandaoni, nakuona sana vile unafikiri utatimiza ndoto kwa maisha yako, kwa mazingira yako. Lakini mimi alivyo explain changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikanifelisha kwa sababu ya mazingira yangu, niliziona kwangu ni positive. Ndio maana mpaka leo naendelea kuitumikia jamii. Hapa hii ni huduma tu, wala sio kazi. Hii ni huduma toka rohoni. Ndio maana niko very strong, naendelea kufanya hivi kwa sababu naamini hata kama wawili tu kupitia hii huduma wana uwezo wa kujifunza, wana uwezo wa kupata nguvu ya kujiona wao wenye thamani kwenye maisha yao na wakasonga mbele hata kama iweje. Lakini naamini hii ni huduma, sio kazi kwa ajili ya kutafuta umaarufu au kutafuta trending, no, ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba baadhi ya watu basi na mimi naweza kuweka effect positive katika maisha yao. Hivyo watu wanaokuzunguka ukiwapokea hasi unafeli, lakini ukiwapokea hata kama wakikupondea positive, una uwezo wa kufaulu na ukatimiza ndoto yako. Lakini kikwazo nambari 4 na cha mwisho ni misingi ya ndoto ulionayo. Watu wengi sana wana ndoto nyingi, lakini hawafuatilii misingi ya hizo ndoto. Kuna mambo mawili. Kwanza, msingi nambari 1, je, chanzo cha ndoto yako ni cha kufikirika au ni kutoka rohoni? Unapogundua kwamba hicho kitu ni ndoto ya kufikirika, basi ina uwezekano kama ni tamaa tu hiyo. Lakini kama hicho kitu misingi yake ni kutoka rohoni, ukipata hiyo nafasi una uwezo wa kusaidia watu wengi sana. Watu wengi sana wanasema na ndoto, kumbe ni tamaa tu za kutaka position fulani. Lakini wale wenye ndoto wakipata nafasi kutoka rohoni kabisa, wanaleta positive impact kwa jamii kwa kiwango kikubwa sana. Huo ni msingi namba 1. Lakini msingi namba 2 ni aina ya ndoto ambayo pia unayoiota wewe mwenyewe au unayoiona mwenyewe kwamba natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa. Je, umetambua misingi mizuri ambayo unatakiwa kuiweka? Je, umetambua misingi ya biashara, mipaka, changamoto? Ili uweze kuitimiza ndoto yako vizuri, ichambue ndoto, angalia aina ya ndoto, pambana kwanza na misingi ya ndoto, wekeza misingi mizuri. Kama ni maarifa, uwe na maarifa ya kutosha. Kama ni sala, basi omba sana. Kama ni biashara, basi wekeza vizuri katika misingi ya wewe kuwa na elimu ya kutosha juu ya biashara, kesho na kesho kutwa, kwa sababu uliweka misingi mizuri na ukaijua misingi ya aina ya ndoto yako, haiwezi tena kukusumbua, haitakuwa kikwazo, bali itakuwa ni fursa ya wewe kuweza kwenda mbele zaidi. Vitu vinne vina uwezo wa kuwa kikwazo kikubwa sana kama hautavigundua au hautavijua kabisa. Lakini hivi vikwazo vinne vina uwezo wa kukusaidia wewe ukavigundua kwa wakati na likawa daraja la kuja kuwa na mafanikio makubwa sana katika ndoto yoyote ambayo uko nayo, kijana mwenzangu, mwanajamii mwenzangu, mtumishi mwenzangu na kijana katika hii nchi yetu ya Tanzania na duniani kiujumla. Hivyo basi, kama unadhani kwamba kuna vikwazo vingine ambavyo vina uwezo wa kufanya ndoto ya mtu isitimie, au akivigundua ana uwezo wa kutimiza ndoto yake kwa kiwango kikubwa, basi una uwezo wa kushare na sisi, nami nikaendelea kujifunza kupitia comment yako. Share hapo kwenye comment ili wanafamilia wa The Gold Voice na mimi mwenyewe Master Trainer wako niendelee kujifunza, ili kwa pamoja tuendelee kuleta positive impact kwa jamii yetu. Hii ni The Gold Voice na mimi ni Master Trainer wako Tiba Jacob. Karibu katika somo lijalo.